Ndipo ambapo anakusaidia kushinda tamaa za mwili. Akisema wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili unashindana na roho na roho inashindana na mwili. Hivi viwili havipatani, haviwezi vikashirikiana, na kwa sababu hiyo hamwezi kufanya mnaotaka. Lakini mkiongozwa na roho hampo chini ya sheria. Kwa hiyo uwezo wa kuwa juu ya mwili wako, Roho Mtakatifu kuwa juu ya mwili wako ni mkubwa sana, au ni wa muhimu sana. Watu wengi unaweza kuta is a good minister, ni mhudumu mzuri, mhudumu mzuri tu wa mambo ya Mungu nini, lakini kuna some, ndio sasa anasema humanic spirits, roho za kibinadamu zile. Kabla ya kuwa pepo, kabla ya kufikia kuwa pepo, huwaga ni hali ya kibinadamu ya kawaida. Ukiona kitu kizuri unaweza kaanza kukitamani tu kwa hali ya kawaida, usije ukasema ni pepo la tamaa, lakini unapozidi kuiendekeza ndio sasa inajenga ngome, it becomes a spirit. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Sasa unaweza kukuta mtumishi wa Mungu ni mzuri lakini ni muongo. Unaona? Kiungo kidogo tu ulimi, maandiko yanasema kiungo kidogo ulimi, ni muongo. Yaani ni mtumishi wa Mungu mzuri lakini ni muongo. Yaani ahadi zake zote ambazo anakuambia ni za uongo, za uongo, za uongo. Lakini mtumishi wa Mungu mzuri. Sasa hapa mwili bado uko juu. Unaweza kukutana na mtumishi wa Mungu ni mzuri tu, anafanya mambo ya Mungu, lakini ana hasira. Yaani hasira kwake ni nje nje. Ukiongea naye tu kidogo ukimkasirisha, hata Musa, si ndio? Musa alikuwa ni mtu mwenye hasira. Na asante Mungu kwamba alikuwa na kigugumizi. Alikuwa na hasira. Ndio maana Mungu alimwambia gonga mwamba mara moja. Sasa hawa watu wameniuzi sana, ngoja niubamize mara mbili. Akaubamiza mara mbili Musa. Na unajua alipofanya vile alifanya kitu kibaya sana katika ulimwengu wa roho. Ndio maana hata Mungu alisema, wewe jamaa wewe usiingie tu Kanaani. Sababu alipofanya vile, ule mwamba ulikuwa ni mfano halisi wa Yesu Kristo atakayekuja baadaye. Akaugonga mara mbili, maana yake alizidisha mateso ya Yesu zaidi ya mara moja. Ilikuwa ni twice. Kuna kiwango ambacho Mungu alikuwa amemwandalia Yesu akipate cha mateso. Lakini kuna mtu ambaye anaitwa Musa alizidisha mateso ya Yesu. Ndio maana damu zilianza kumtoka Yesu kabla hajaenda msalabani, akiwa katika mlima wa Mizeituni, Getsemani, akiwa anaomba, alisema mwili, mwili unajua unachoenda kukutana nacho. Alianza kupata mateso. Kuna mishipa ambayo iko usoni ilianza kuchanika, kuchanika, mishipa kwenye macho ilianza kuchanika kabla hajaenda kwenye mateso yenyewe. Na ilivyokuwa inachanika, watu walikuwa wanadhania ni jasho linatoka ambalo linabadilika kuwa damu ikichuruzika kwenda katika ardhi. Pamoja na kwamba alikuwa anataka kuipindua ile laana ambayo Mungu alimwambia mwanadamu ya kwamba kwa jasho utakula mpaka utakapoirudia nchi, lakini Musa aliongeza. Unajua Musa, maandiko yanatuambia kwamba alikuwa kama Mungu, na Mungu alimwambia katika Kutoka sura ya 7 kwamba I will make you God before Pharaoh. Kwa hiyo ukisoma vizuri vitabu vya Musa, ukisoma vizuri, kuna sehemu ambapo Biblia inasema kwamba haya ni maagizo ya Mungu aliyompa Musa awaambie wana wa Israeli. Alafu kuna sehemu ambazo Biblia inasema hivi, haya ni maagizo ya Musa kwa wana wa Israeli. Kwa kuna mahali ambapo Musa alikuwa anajiamlia, anajichukulia maamuzi. Kile kibegi cha kujichukulia maamuzi kilikuwa kipo kwa Musa kabisa. Kasome tena Kutoka sura ya 32 pale. Mungu amemwambia wale watu uliowatoa Misri wamegeuka na kuiacha njia kwa wepesi. Sasa mimi ninashuka naenda kuwabamiza wote. Musa akasema, Mungu tulia. Wewe usiwe na hasira. Hii niachie mimi. Alimwambia Mungu niachie mimi. Usiwabamize. Alimwambia Mungu niachie. Mungu akasema tulia huko huko mbinguni, baki huko huko. Usisogee huko. Usishuke Mungu. Alafu Musa akashuka kutoka mlimani, akaenda kwa watu akasema Bwana amesema tu kila mtu ashike upanga wake. Tuuane, tuuane. Wakauana watu 20,000 pale kwa neno la Musa, sio neno la Mungu. That man was God. Sasa pamoja na hayo yote, the man was extreme, extreme angry. Hasira. Mungu atusaidie sana katika jina la Yesu. Hallelujah. Sababu niwape assignment ya kwenda kujifunza the mind of the Holy Spirit. Nafsi ya Roho Mtakatifu. Sababu Roho Mtakatifu naye anao nafsi, ambapo nafsi imegawanyika katika sehemu kama tatu hivi, ambapo kuna thoughts, yani mawazo.
Sasa uwezo wa kuwa juu ya mwili, hiki ni kitu cha msingi sana ambacho unatakiwa wewe mwenyewe unakaa chini unajitathmini, kwa sababu hivi ni vizuizi vidogo vidogo vinaitwa small fox. Ni vitu vidogo vidogo tu. Unaweza ukafika mbinguni, lakini hapa duniani unaweza kuwa umewaumiza watu wengi sana. Unajua hata Joshua naye aliiga tabia ya hasira ya Musa. Kuna sehemu ya hasira ya Musa Joshua aliiga. Jamaa alikuwa Musa anakaa mlimani siku 40, ninakaa tu namsubiria uje. Lazima kuna tabia tu mtaendana. Imefika hiyo siku anataka kufa. Sasa nyinyi mtajijua wenyewe. Chagueni vileo mtakayemtumikia. Kama mtaki kumtumikia Mungu wa Israeli litawalamba. Lakini mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Mtajijua wenyewe. Na baada ya hapo akakasirika Joshua. Akasema na siwaachii kiongozi atakayekuja baada yangu. Wakaingia kwenye apostasy cycle, kuanguka na kusimama, kuanguka na kusimama, kuanguka na kusimama. Kwa hivyo ni vitu vidogo vidogo ambavyo unapozidi kumtaka Roho Mtakatifu ili azidi kukubadilisha, anagusa maeneo mengi. Anagusa maeneo mengi. Kuna vitu ambavyo mwingine akifanya kwake ambaye hatembei na Roho Mtakatifu vizuri, kwake sio dhambi. Lakini wewe sasa ndo anaanza kukupa limitations, limitation, limitation. Wadada mnapozidi kukua, yani unataka ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi, uposti, uposti, uposti hichi, uposti hiki, uposti hiki, umepaka lirangi la nini, unataka uposti, umecheza cheza ovyo ovyo, unataka uposti, umefanya fanya nini, unataka uposti. Mnamhuzunisha Roho Mtakatifu ambaye kwa hiyo umetiwa muhuri mpaka siku ya ukombozi. Yaani kuna vitu ambavyo Roho Mtakatifu hataki. Wadada angalianeni. Kuna vitu vidogo vidogo, they are small faults ambavyo Roho Mtakatifu hataki hata kabisa kabisa. Na katika huko sasa ndipo zile spirits zile zingine zile zinaanza kutake over sasa. Mtu anajiona sio mzuri, anataka aongeze uzuri, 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 uzuri. Hadi mwanaume anataka kuwa mtumishi, karibu je. Unataka kuwa mzuri mwanaume for what? Ili ugundue nini? Unaanza kuongeza vipako, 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 vipako na unanena kwa lugha. Unanena kwa lugha ukiwa na kipako bwana. In Jesus name, in Jesus name, Rama sike yente. Namhuzunisha Roho Mtakatifu. So you become above the manners of the flesh. Unakuwa juu ya tabia za mwili. Ziko nyingi. Aisee, nimeandaa mambo mengi sana lakini muda umeisha sasa, muda wangu umeisha. Nimalizie tu pointi mbili hapa. Mambo mengine huko utajifunza au tukiwa na wakati mwingine tutajifunza. Ukishakuwa na uwezo wa kumanage mambo yanayohusiana na mwili wako, Roho Mtakatifu anaanza kukusaidia kutunza kiu ya Mungu. Hii ni nguvu nyingine ambayo inaendelea kukusaidia to be transformed. Kwa hiyo niwaambie kitu rafiki zangu, watu wa Mungu. Kati ya kitu cha muhimu sana katikati ya mchakato wa Roho Mtakatifu anapokuwa anazidi kumbadilisha mtu ni ile ustahimilivu wa njaa ya Mungu, the zeal of the Lord, zeal of the Lord, passion for God, passion for God. Nilipokuwa namsoma Musa nilishangaa sana kwamba sasa hapa unaingia katika ile ngazi tunasema ngazi ya utukufu wa Mungu. Wadogo zangu, bado kuna mambo mengi sana kujifunza ndani ya Kristo Yesu. Unajua, unapozidi kukua katika mambo labda ya ulimwengu wa roho, unatoka katika kiwango cha imani, unaingia katika kiwango cha upako. Roho Mtakatifu anakupa uwezesho wa kukusaidia kufanya jambo fulani la kimungu. Baadaye unaingia katika manto, unakuwa kama vile na office fulani hivi ambayo unaimiliki. Baadaye unaingia katika kiwango cha uwepo wa Mungu. Lakini kuna kiwango kikubwa cha zaidi ya uwepo wa Mungu ambacho kinaitwa kiwango cha utukufu wa Mungu. Kiwango cha uwepo wa Mungu unaweza ukakiforce, lakini utukufu wa Mungu hauwezi ukauforce. Na katika nafasi ya uwepo wa Mungu kuna vitu ambavyo vinaweza vikafanyika na vingine vinaweza visifanyike. Katika nafasi ya utukufu wa Mungu, Mungu anaamua kufanya kila kitu. Sasa Musa alimwomba Mungu kwa ajili ya uwepo wake, tunajua hilo. Kutoka 33:14 na 15, kwamba uso wako uende pamoja na mimi. Lakini akaendelea kukaa na Mungu, aliendelea na ile tabia ya kukaa na Mungu sana. Aliendelea na ile tabia ya kukaa na Mungu. Imagine a person fasting for 40 days and 40 nights, coming back to Israelites, amewakuta wamefanya dhambi, amesababisha vita, akarudi tena kwa Mungu. Akafunga tena. Baada ya muda tena akafunga. Maana Mungu alimwambia nimewasamea hawa, ila naenda kumpiga Haruni kaka yako. Akarudi tena kwa Mungu. Baadaye akamwambia Mungu, nataka nikuone sasa, nioneshe utukufu wako. Hakusema naomba uwepo wako uende pamoja nami. Alisema nioneshe utukufu wako. Show me your glory. Show me your glory. Na maandiko yatuambia kadri Musa alivyokuwa anaendelea kukaa na Mungu, ilifika hatua mpaka Such a way kwamba alipokuwa anashuka kule mlimani kule ambapo Mungu amesema naye, wana wa Israeli walijua ni kwamba Mungu ndiye ambaye yuko anashuka. Kwa sababu hiyo alitakiwa afunikwe kitambaa usoni ili watu wasije wakauona uso wake. Walikuwa wanaogopa kumtazama. Na maandiko yanatuambia waliifuata torati ya Musa. Walifuata torati ya Musa. Ukishindwa kuifuata ni kama amri ya Mungu. Pale mtu anapigwa, akisema mtu apigwe mawe hadi kufa, Musa amesema anapigwa mawe hadi kufa. Musa amesema pigwa jiwe hadi kufa. Hakuna huruma, piga jiwe. Wanafanya, angalia wakina Yoshua walikuwa wanafanya mambo yote ya Musa. Lakini yule jamaa ilifikia hatua, yani mpaka molecular structure, hizi ngozi, uso, nini nini, vyote vya Musa vilianza kufanana na Mungu. Na napenda Zaburi 82:6 anasema, I have said you are God and the son of the Most High. Mimi nimesema kwamba wewe ni Mungu na mwana wa aliye juu. Hivi ni vitu ambavyo Musa alianza kuviattain, alikuwa anavifikia. Ndio maana maandiko yanatuambia kwamba hakuishiwa nguvu. Kwa kawaida unavyoendelea kukua, unapofika miaka 35, 40 maximum power, baadaye inaanza kushuka nguvu. Anasema yeye ni mzee mwenye miaka 83 lakini hakuishiwa nguvu. Wala ngozi ya uso wake haikubadilika, kupata makunyanzi. Huyo sio mtu wa kawaida. Mzee lazima uso ubadilike bwana. Lakini Mungu hazeeki, yeye ni mzee wa siku, hana mwanzo hana mwisho. Kwa hiyo inabidi aendelee kuwa vile vile bwana. Jamani, inaendelea kuwa vile vile. Kama Musa angeendelea kuishi hadi leo, uso wake ungeendelea kuwa vile vile. Kwa sababu amekaa na Mungu for quite a long time. Akabadilishwa, akabadilishwa. Na ndio maana hata Mungu alisema huyu mtu inabidi nimzike mwenyewe. Na bado hata alipotaka kumzika bado mashetani yale yalitaka yamchukue Musa yamzike. Akasema tuachie Mungu tukamzike huyu bwana. Mikaeli malaika mkuu anasema aliwazuia, akasema Bwana akukemee. Mikaeli malaika mkuu wa Mungu ambaye anafanya kazi ya kukilinda kiti cha enzi cha Mungu. Panapotokea vita, panapotokea kama malaika kanataka kuasi, Mikaeli ndio ana kazi ya kukapiga, kanatupwa kuzimu. Analinda kiti cha enzi cha Mungu. Ndiye ambaye alitumwa akamzike Musa. Sasa Bwana akukemee. Akazikwa na Mikaeli malaika mkuu wa Mungu. Kaburi lake halijulikani hata hivi leo liko wapi. Nakwambia ndugu yangu, kama angezikwa na binadamu, watu wangemchukua Musa, wangeanza kumwabudu. Lakini sio hivyo tu, kama angezikwa na mapepo yale mashetani yale, mamisukule, yangemchukua Musa yakaanza kumsoma Mungu waga yukoje kupitia Musa. Kwa hiyo Mungu akaficha siri zake. Sema, you will never know me. Acha nimzike.